Naitwa Hija Hassan Hija, nilihudumu upinzani jimbo hili miaka 33. Nikiwa kijana darasa la 12 92, nilikuwa ni katibu wa mwanzo wa jimbo hili kupitia chama cha CUF. Nimekaa na wenzangu wa jimbo la Kiwani, wamenipa heshima ya kubania uwakilishi vipindi vinne, na nimeongoza baraza la wawakilishi kama mjumbe wa Kiwani kwa miaka 10 mfululizo. Kwanza kabisa napenda niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Kiwani kwa kuniamini miaka 20 mfululizo. Mheshimiwa Rais, sikuaminiwa tu kwa sababu naitwa Hija. Hapana. Nilikuwa nafanya kazi ya kuheshimisha watu wa Kiwani na Wazanzibari wote kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, nimeamua rasmi kuanzia leo, na napata tabu kidogo sababu katika maisha yangu ndio kwanza leo navaa nguo ya manjano.
Nawaambia wazi wazi, nyumba uloizoea kuihama ina kazi.
Kwa hiyo
Nyumba uloizoea kuihama.
Mheshimiwa Rais, naweza kuwa kama kuku mgeni, naweza kutembea kama vile nina kamba nguoni najichungulia, kwa sababu ni mara yangu ya mwanzo kuvaa nguo ya njano, nguo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nitaizoea. Nitaizoea. Mheshimiwa Rais, nimetoka chama cha ACT Wazalendo kwa dhati kabisa. Kwa dhati kabisa. Mimi Hija si mtu wa kuhongwa pesa au maneno matamu. Ni mtu nihongwa hoja na vitendo. Na kwa hakika Mheshimiwa Rais, umenihonga hoja na vitendo. Na kama utakumbuka Mheshimiwa Rais, kama utakumbuka, naomba wasaidizi wako watafute kumbukumbu. Wakati unaunda baraza la mawaziri siku ya kwanza, mimi niliandika barua ya wazi mtandaoni. Nikasema kwa staili hii Dr. Mwinyi anatuvusha. Ikawa ndio dhambi yangu ya mwanzo, eti nimekusifu. Yaani mtu anatenda nisimsifu. Nimekusifu kwa sababu mimi nilikuwa mwakilishi, mwenzangu alikuwa mbunge na waziri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa nakujua kwamba ukiamua unatenda kwa vitendo. Na sishangai watu wote waliosoma hesabu kwa maana uchumi, afya na engineering wanakwenda kwa kuprove mambo. Kwa hivyo ulipotangaza baraza la mawaziri, mimi nilikusifu, nikasema kwa staili hii ya Dr. Mwinyi Zanzibar itavuka. Allahu Akbar. Nikaambiwa asingesema yale, lakini kahongwa. Mmehongwa nini? Mmehongwa nini mie? Nimehongwa maneno, hoja na vitendo. Mimi nilikuwa napambana kwa lengo la kupata maslahi watu wa Kiwani. Wameyapata, nafanya nini tena jingine? Jingine lipi? Kwa hivyo Dr. Mwinyi umenihonga maneno, vitendo na ustaarabu. Yani nashangaa sana. Rais anaambiwa hapa sipao, mtalii, mgeni, kimya. Huo ni ustaarabu. Na ndio maana nikawaambia wenzangu wa Kiwani, huyo ndio rais wa kuunga mkono. Na Dr. Mwinyi nikwambie, mimi nimegombania hapa Kiwani. Niliposhinda nilikuwa nashinda kwa asilimia 78. Nachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, mkiwa mnanishuhudia. Na mimi sitaki chochote zaidi ya dua. Jimbo hili nakuletea ushindi wa asilimia 93.